Walimpeleka Rich Mavoko kwenye Chaka tu Chaka, maneno yakawa ni mengi sana.
Rich Mavoko.
Wakadai kwamba Rich hajapata maokoto, lile begi wanadai ilikuwa na nguo, akatoa zile 30,000 labda ndo hela alizopata hivi. For real, wasanii ukiwapeleka kwenye Chaka tu Chaka maokoto yanapatikana au promoter unakula zaidi kuliko msanii?
Dada yangu, mimi nimejenga kwa ajili ya Chaka tu Chaka Dar es Salaam.
Aha.
Nimenunua kiwanja kwa hela zangu kwa ajili ya Chaka tu Chaka Dar es Salaam.
Okay.
So watu wanatakiwa kuheshimu hustle ya mtu. Mimi madam napata hela, sitaangalia hapa ni chooni, hapa ni bafuni, hapa ni wapi. Nikiwa napata hela dadangu, naenda kufanya show. Watu waache, watu wengi sana wanaigizia maisha, wasanii wengi wanaigizia maisha hapa Dar es Salaam, wanaishi maisha ya shida sana. Wanaishi maisha ya Instagram, maisha ambayo ukiishi unapata tabu sana. Watu hawana hela hapa mjini.
Kweli. Kweli, kweli.
Zikifika mara kipindi cha kodi, wanadaiwa kodi, wanatupigia simu, mtu andikie show, mfanye nini? Oya, mimi sizingatii brand kwenye kuingiza hela. Ndio kitu ambacho ninakitaka.
Nakubali.
Nikiwa naingiza hela, siangalii brand.
Oh.
Sasa bwana, kwa sababu wewe ndo king wa Chaka tu Chaka. Sasa hivi anayekusikiliza kupitia Noma Serikali ya Mchana anataka kujua utofauti kati ya Chaka tu Chaka na hizi show nyingine.
Yeah.
Yaani utofauti tunaotaka kujua hapa ni ile love, yaani ule upendo. Upendo ukiwa unafanya show ya Dar es Salaam mfano na Chaka tu Chaka mfano Ukerewe, hapa love utofauti wake uko wapi?
Cha kwanza, show ya Chaka tu Chaka inaonyesha jinsi gani msanii umekuwa mkubwa peke yako. Ni jinsi gani watu watakupenda mtaani. Wasanii wengi ambao wanapiga makelele kwenye ma Instagram humo wanaweza kufanya show zile kubwa za Fiesta, za festival, sijui nini, show ambazo Diamond yupo au sijui Rayvanny yupo, Zuchu yupo, watu wenye nguvu wako wengi. So pale ukipanda kuimba lazima ushangiliwe tu. We kama unaona ni msanii mkubwa unaweza kufanya kitu kikubwa, nenda mkoani huko ukafanye show uone watu watakuangalia tu au wataimba na wewe. Kwa hiyo mimi utofauti ni kwamba Chaka tu Chaka ukifanya, cha kwanza unajipima, unaona yes, kumbe mimi watu mtaani wananipenda. Lakini pia unapata riziki ya kwako mwenyewe. Hizo events kubwa ambazo watu wanazifanya wanang'ang'ania kuzifanya, wanapata milioni 500,000, 700,000. Ukienda kufanya Chaka tu Chaka, watu wameitika kweli kweli, milioni 6, milioni 7 ni za kwako mwenyewe. Haya, ipi show bora kakaangu?
Ni ya Chaka tu Chaka.
Chaka tu Chaka.
Hapo Chaka tu Chaka yenyewe hiyo. Hivi
Chaka tu Chaka ina hela sana kakaangu.
Nasikia mashabiki wanaitaga mpaka kondoo, mbuzi, mnapewa mpaka ng'ombe, kuku, au ndo usiseme.
Mahindi umeacha maharage kakaangu.
Kwa hiyo B2K ukija Bukoba watu watakupa mpaka kahawa.
Watampa ndizi mpaka kahawa.
Yaani mimi nabeba siachi kitu, na na gari yangu hiyo nafumua siti za nyuma naweka ondo.
Bana, tupe tathmini kidogo ya Chaka tu Chaka, pesa ndefu ambayo uliingiza zaidi kupitia Chaka tu Chaka.
Bana, hii hatari.
Pesa ndefu ambayo tuliingiza zaidi tulikuwa na NEYWAMITEGO Tunduma, tuliingiza milioni 13.
Oh.
I say, hivi oya, bana tupeleke na sisi bana.
Chaka tu Chaka bana, tupeleke na sie.
Mimi kwani sinaweza tukaenda Chaka tu Chaka nikawa DJ bwana pale.
Kuna DJ anataka umsajili hapa.
Jamani
Kuna DJ anataka umsajili.
akaribie tu kwenye timu ya ushindi, mradi tu anapambana, sio kama baadhi ya watu ambao hawawezi kukubali kufanya Chaka tu Chaka, lakini mambo hayo yakianza kwenda mlama ndio wanaanza kuomba wao wenyewe, bwana tuandalie bwana.
Bwana. Hata
Bana, shukran sana, shukran sana kwa time yako. Kama una neno lolote pia la kuambia wana Kagera, mashabiki zako pia ambao wanakusikiliza kupitia BFM Radio Bukoba.
Nadhani cha kwanza nishukuru uongozi mzima na wafanyakazi wote wa radio. Mimi nawakubali sana, nawapenda sana. Asanteni kwa love ambao mmenionyesha kunipigia simu kuongelea project yangu ambayo kwa sasa hivi ndio nyimbo namba 1 ya Bongo Flava ambayo inafanya vizuri mtaani, mtandaoni na sehemu zingine zote. Na mimi nawashukuru sana, lakini pia mashabiki ambao wananisikiliza, kama kwa mtu ambaye ananisikiliza kwa mara ya kwanza hanijui, mimi naitwa B2K Mnyama, wenyewe wananiita Stabit Boy bana, na goma langu jipya inaitwa Lala, nimemshirikisha Vanilla. Zinapatikana kwenye all digital platform. Unachotakiwa kwenda kufanya ni kuingia YouTube kuandika B2K featuring Vanilla. Endelea kuenjoy muziki mzuri, ni 4IG pale B2K Mnyama 25. Nakubali wanangu, nashukuru sana.
uwezi ukatuacha hivi hivi bwana, inatakiwa tupe kidogo hata chorus kwenye ngoma yako ya Lala.
Eti kuna wao, kuna sisi, kuna wewe, kuna mimi. Tulianza kama utani na sasa tuna enjoy love. Oh.
Mchana kweupe hatujifichi, nipeni kupe ni mambo fiti, tulianza kama utani na sasa tuna enjoy love, wana Bukoba eti la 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 la.
Bwana, noma sana, umetisha kinoma.
Thank you, thank you B2K. God bless you. Endelea kuachia mangoma makali kama hayo, wenzako tuendelee kuenjoy, si ndio eh?
Eh, ndo kazi yangu hiyo.
Bless up, bless up.